Na damu za watu. Nitataka kwenye mikono yenu, nitadai. Msicheze na damu za watu. Maana the only kitu pekee cha thamani nilichoweka ndani ya mwanadamu ni uhai. Vitu vingine vyote nilitengeneza kwa mikono, lakini ilipokuja kwa habari ya uhai niliweka mwenyewe kwa pumzi yangu. Nimeweka roho, nimeweka karakta ya kiungu, nimeweka mfano wangu ndani ya mwanadamu kwa kupitia uhai nilioweka huko. Kwa hiyo angalieni na damu za wanadamu, msicheze na damu za watu. Nilipoona kwamba ninapoteza kitu cha thamani kwa mwanadamu, nilimtuma Yesu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu asimwamini asipotee, bali awe. Kwa hiyo Yesu kuja ni uzima unalindwa. Uzima ni nini? Uhai. Uhai ni nini? Ni roho wa Mungu aliyeko ndani ya mwanadamu kwa njia ya pumzi ya Mungu. Haleluya. Sasa nikwambie kitu. Ukiua umenunua vita ambayo huiwezi. Sina wakati kama mmenielewa. Ngoja nirudie. Narudia. Ukiua umenunua vita ambayo utaka ushinde. Kwa sababu unayepigana naye anajua kona zako zote. Kwa sababu unayepigana naye ndio kashika remote, yani anaweza kubadilisha channel yoyote. Afu ana hasira na uhai. Anasema nitataka uhai huo kwenye mikono yenu. Hapo ndipo tunapoona thamani ya damu. Damu ina nguvu. Mstari wa 6. Atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu. Sasa sio mwanadamu, ni Mungu. Usisahau Mithali 16:4, usisahau. Bwana amefanya kila jambo kwa kusudi lake, hata wabaya kwa ajili ya siku ya ubaya. Yaani huku duniani kuna watu makatili Mungu amewaweka. Kwa hiyo ukimwaga damu ya mtu, atainua katili moja litakushughulikia. Kwa hiyo anasema hapa, atakayemwaga damu yake, damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu.
Hope.